Popote pale ulipo katika kona ya dunia, karibu katika news update ya Global TV ambayo inakujia kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naitwa Kelvin Shayo na habari kubwa ni rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamal Malinzi kurejeshwa rumande kwa siku nyingine 11 baada ya kesi inayomkabili ya kugushi nyaraka na kutakatisha fedha kushindwa kusikilizwa kutokana na upelelezi kutokamilika. Malinzi anayetuhumiwa na mashtaka 28 tofauti pamoja na katibu mkuu wa TFF Celestine Mwesigwa na mtunza fedha Nsiande Mwanga wanaokabiliwa na mashtaka matatu wamepandishwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Jumatatu Julai 31 asubuhi chini ya hakimu mkazi Willbroad Mashauri, lakini kesi hiyo haikuweza kusikilizwa. Mawakili wa upande wa jamhuri ambao ndio walalamikaji waliiambia mahakama kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo washtakiwa hao wanatakiwa kurejeshwa rumande hadi Agosti 11. Awali Malinzi na wenzake walisomewa mashtaka hayo ya kugushi nyaraka na kutakatisha fedha Juni 29 mwaka huu na kupelekwa rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana, na sasa wataendelea kusubiri kwa wiki mbili zinazokuja. Na huo ndio mwisho wa habari hiyo kutokea hapa Global TV. Nikukumbushe tu kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ili usipitwe na habari zetu zote unazostahili kuzipata ukiwa popote katika kona ya dunia kwa wakati muafaka. Naitwa Kelvin Shayo, nikutakie wakati mwema.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.